Naitwa Tom Chidara, mtangazaji wa Shipula Media. Niko hapa kwa ajili ya hapa, tuko kwenye familia ya wazazi wake na Shipula. Hapa ndo kwao, maeneo haya tupo sasa, tukielekeza tunaenda kuangalia nyumba ya kwake na Shipula alivyokuwa wazazi wake. Tunaenda. Basi hii ndio ilikuwa nyumba yake kama makazi yake akiwa kama kijana, lakini hivi sasa naona kama imebadilishwa kivile, naona kama ni makazi ya mbuzi huyu, naona. Na hii ndio ilikuwa nyumba ya kuanzia maisha akiwa kijana kama mtoto wa hapa, unaona. Na hili hapa ni zizi la ng'ombe hili, wanakaa ng'ombe, ng'ombe za Shipula.
Ng'ombe. Ng'ombe za nani? Ah.
Ndugu mtazamaji, alipotoka sasa, alivyorudi tena akaja kujenga hapa nyumba kama makazi yake yeye, kajenga hii nyumba akawa amekaa humu na mke wake, akawa ameishi hapa. Baadaye tena akaamua kutoka akaenda kutafuta maisha kwingine. Alipotoka sasa anakuja amekaa hapa siku zote hapa hapa nyumbani. Sasa wakakaa kama ndugu na watoto wenzie, wakaamua kuja kujenga tena nyumba nyingine ya wazazi wake. Mtazamaji, hii hapa nyumba ndio wakaamua kujenga kama familia, wakajenga kama familia, kama watoto wa hapa. Hii hapa nyumba wakajengea wazazi wao. Alipotoka hapa sasa, akatoka tena akaenda kutafuta maisha na amerudi akaja kujenga nyumba kwa wazazi wake tena. Mpaka sasa mtazamaji, nyumba ipo na inaendelezwa kujengwa na wafundi wamo wanajenga. Mtazamaji wa Shipula Media, hii hapa nyumba ndio Shipula ameamua kuwajengea wazazi wake. Naona hii hapa nyumba, taratibu wa ujenzi bado unaendelea. Naona humu ndani kama kuna mafundi, twende tukawaangalie, tuwaulize. Naona kama kuna ujenzi unaendelea. Kaka, mambo?
Safi, habari yako?
Naitwa nani?
Kwa jina naitwa Elikana Makoya.
Elikana Makoya, wewe mkazi wa?
Mimi mkazi wa hapa Rutare.
Ni mkazi wa hapa Rutare.
Yeah.
Kwa hiyo hapa unafanya kazi gani wewe hasa? Fundi wa kujenga nyumba, fundi wa plasta.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi unategemea mategemeo yako kumaliza, unaweza ukamaliza hata siku ngapi umeshamaliza kabisa kila kitu kimekamilika?
Ndani ya siku tatu.
Siku tatu.
Siku tatu nitakuwa nimemaliza.
Kwa hiyo utakuwa tayari kabisa na nyumba itakuwa inaanza kutumika.
Itakuwa tayari kabisa.
Kwa milango sasa, fundi wa milango yuko wapi? Mbona hata simuoni au kuna utaratibu mwingine sio wewe?
Milango yenyewe ipo. Ila fundi atakuja kufunga baada ya kuondoka mimi.
Anayeweka hapa single board anaweka nani?
Hapa single board kuna fundi mmoja anaitwa Vares.
Vares.
Vares Lugodisha.
Kwa hiyo itakuwa matarajio yake kuanza kuweka na single board itakuwa lini?
Single board yenyewe naona kuanzia kesho ataanza kuweka.
Utaratibu ndio uko hivyo.
Ndio uko hivyo.
Kwa hiyo kufikia mwezi wa tano hivi itakuwa imekamilika hii nyumba kwa ajili ya kutumia.
Yaani mwezi wa tano kila kitu kitakuwa tayari. Mimi ninavyoona kila kitu kitakuwa fiti, kila kitu yani kuhamia tu.
Asante sana fundi, tuko pamoja. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Simon Cosmas.
Simon Cosmas, uko hapa kwa ajili gani?
Hapa nipo kwa ajili ya kuchanganya simenti.
Wewe ni ajili ya kuchanganya simenti kumpa huyo fundi. Uko vizuri. Na kuona mambo mazuri sana eti.
Eh.
Asante sana Cosmas.
Naona sasa muendelee na kazi yenu. Sasa sisi tuna utaratibu hapa.
Okay.
Tuendelee kuangalia hapa. Tumeambiwa hapa ndo alikuwa anakaa Shipula, si ndio?
Ndo hapa.
Hapa ndo kwao. Kwa hiyo hapa nyumba ndo kajenga Shipula.
Ndo kwao kabisa.
Na wewe sasa hivi unategemea kulipwa na asante sana.
Na Shipula.
Tuko pamoja. Asante sana mwanadamu.
Haya bwana. Haya bwana, kazi njema.
Ndugu mtazamaji wa Shipula Media, hapa ndo makazi yetu. Kwao na Shipula. Tuko bado kwao na Shipula hapa. Wote hapa alikuwa anakaa hapa, alikuwa anachungia ng'ombe humu maeneo haya yote ya mlimani. Kwa tukipanda huku tunaangalia. Haya sasa ndo maeneo sasa ambayo tulikuwa tukichunga ng'ombe, sasa tunakaa hapa. Mnaweka ng'ombe hapa zenu, mnakaa mna relax hapa. Mnakaa. Maana hapa ndo maeneo sasa ya kukaa. Unachunga ng'ombe sasa, umetulia, umechoka. Na kuwa umekaa sasa hapa.
Ona ng'ombe zilikuwa zinapanda huku.
Ng'ombe zilikuwa zinapanda. Napitisha ng'ombe hapa, nakwenda kunywesha hapa, kulikuwa na maji hapa. Naona? Naona hapa? Kulikuwa na maji hapa. Ndio maana hapa mvua ikinyesha maji yanajaa hapa. Naona hizi milima zote hizi ndio alikuwa sasa Shipula sasa akichunga ng'ombe anakaa hapa. Naangalia. Naona pote huko. Haya ndio maeneo sasa kwa wazazi wake na Shipula. Huko sasa nilikuwa sasa tu unachunga sasa, unaangalia tu. Unaweka tu ng'ombe, yani ng'ombe unaweka tu. Unapitisha tu ng'ombe zinaenda hivi, mara narudi umeshakaa na kuangalia hii basi. Maisha yanaenda hivyo. Basi ndugu mtazamaji wa Shipula Media, wote huku Shipula alikuwa akipanda, kapitisha ng'ombe anaenda huko juu juu kule hivi. Kulikuwa na majina sasa yale ya Kisukuma sasa. Kuna sehemu moja inakuwa Nyangirima kule juu. Naona kwenye mlima ule kule juu. Kulikuwa kunaitwa Nyangirima. Huko. Yale majina ya Kisukuma. Kulikuwa na jina tena lingine Batarugoto, yani Batarugoto, yani jiwe ambalo limekaa hivi likalingana hivi inaitwa Batarugoto kama pale hivi. Naona?
Hilo.
Sasa ndo maeneo ya kwa Shipula. Alikuwa akikaa hapa sasa. Shipula. Tulikuwa na zamu sasa. Siku za kuchunga hizo ng'ombe. Kwa hiyo zamu yake na Shipula sasa. Mara nyingi alikuwa anapenda kuchungia humu kwenye mlima huu.
Oh.
Alikuwa anapenda sana kuchungia hapa. Na alikuwa hapendi kukaa nyumbani mbali na nyumbani. Yaani hilo swala sasa kwake ilikuwa sio kabisa. Naona? Haya yote ni maeneo ya kwa Shipula. Ndugu mtazamaji, sasa tunaona hapa ni sehemu nzuri. Tulikuwa tukiteleza sasa, unakimbia tu unakimbia tu unaenda tu na relax. Naona.
Mm.
Ndugu watazamaji wa Shipula Media, huyu hapa ndo Shipula Media. Kuna maswali nitakayomuuliza hapa. Yeye alikuwa akikaa hapa. Sasa kwa mfano alikuwa akitoka hapo nyumbani anakuja kukaa hapa mlimani. Shipula Media, ulikuwa unajisikiaje kwa mfano ukija kukaa hapo umetoka nyumbani hapa kwenu?
Mimi nilikuwa najisikia vizuri sana. Haya ndio maeneo niliyokulia na milima hii ndio tulikuwa tunapanda kwenye mawe kule juu.
Sawa. Sawa.
Mimi ng'ombe tulikuwa tunachunga tunapitia hapa.
Hapa hivi.
Tunakuja tulikuwa tunakaa hapa.
Sawa.
Maana tulikuwa tunajisikia vizuri sana ambapo ukifika hapa tulikuwa tunaangalia maeneo yote hadi ng'ambo ya ziwa.
Kule mbariki. Kule hivi.
Tulikuwa tunaangalia pote.
Sawa.
Ina maana nilikuwa najisikia vizuri sana nikiwa milimani hapa.
Na kule sasa kwenye naona kama vile kuna Kuna nani ile kuna panaitwaje pale hivi, kuna naona kama vile kuna kamwinuko fulani pale hivi.
Pale kwenye mnara panaitwa ni Mbarika.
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 Kwamba hivyo mna sehemu nzuri hizi za kuishi sasa.
Ilikuwa panaitwa Mbarika, Kule Nyabuhere, kule Kwimwa, Kule Mihama.
Mbarika. Na kule hivi Kwimwa. Na hapa maeneo haya hapa mbele mbele huku.
Hapa ni Mihama, ndio maana kuna mihama mingi sana sasa kwa
Sawa. Hiyo ni mihama hiyo, si ndio mihama hiyo?
Ila kwa Kiswahili wanaita mikochi.
Mikochi.
Ila sisi tunaita mihama.
Mihama kwa lugha ya Kisukuma hiyo.
Kwa lugha ya Kisukuma.
Safi kabisa. Na hii kunaona kama inaonekana kama minazi kivile, mbona
hiyo sio minazi, ni mihama.
Yanafanana sana na minazi kama yale pale ya chini pale hivi.
Ni mikochi.
Ni mikochi.
Ni mikochi.
Kwa lugha yenu sasa ni Mihama.
Mihama. Mihama, mihama.
Sasa Shipura hapa mlikuwa sehemu nzuri. Na hapo sasa kwa ulikuwa ukikaa hapa wewe kama Shipura ulikuwa unajisikia raha sana, si ndio?
Mimi nilikuwa najisikia vizuri sana.
Safi.
Kwa sababu tulikuwa tunafurahia tukiwa tunachunga alafu tunapanda milimani. Tulikuwa tunapanda milimani humu hadi tunajisahau, tunapoteza mbuzi, tunapoteza ng'ombe, tunatafuta hata kwa masaa mawili matatu ndio unazipata.
Shipura Media, nikuulize swali. Kwa maana sasa ukichunga ng'ombe unawapandisha humu, ukitaka kwenda kunywesha unapeleka wapi?
Tulikuwa tunapeleka mbugani kule, Kwenye mito.
Mbugani. Mito.
Maeneo yale ya mito.
Kwa hiyo mna sehemu yenu mmeshaandaa kabisa hapa mnanywesha ng'ombe au
Kuna sehemu maalumu, kuna sehemu pale tulikuwa tunaita Mwakajongo kwa lugha ya Kiswahili ya Kisukuma. Mwakajongo.
Mwakajongo. Kwa hiyo mlikuwa mnanywesha hapo ng'ombe.
Tulikuwa tunanywesha hapo, tunaogelea hapo kama kawaida, kama bichi. Mambo yalikuwa yanaenda vizuri kwa enzi zile.
Safi kabisa.
Na sasa hivi bado nafurahia mazingira yako vizuri. Maeneo yetu ndio hapa, mimi nimekulia hapa, nilikuwa naishi hapa hadi nilipoamua kwenda kutafuta maisha Morogoro. Na bado napapenda hapa, ndio maana hata sasa hivi mazingira bado nayaweka vizuri ya nyumbani.
Safi.
Nataka nyumbani papendeze, pawe kama Ikulu.
Safi kabisa. Nimekuelewa Shipura Media. Sasa Shipura Media, sasa huku sasa nataka tuende hivi ukanielekeza kwamba hapa panaitwaje, hapa panaitwa sijui panaitwa wapi. Mimi sijipajui. Tukiwa hapa Shipura Media ukanielekeza kwamba sehemu hii hapa panaitwaje na huku sijui wapi, hata sipafahamu mimi.
Mimi ndugu mtazamaji, kama unavyoniona hivi, mimi Shipura katika maeneo haya Mimi ni mtaalamu, ni mwenyeji na ni mzoefu.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa mtu mwingine hawezi akapanda kwa mlima hivi anakimbia, lakini sisi tunakimbia humu, tunakimbizana kama kawaida ambapo tulishagazoea.
Shipura Media, naona nionyesha, naona kama mwili vile au ninavyoona mwili wako uweze ukakimbia. Hebu nionyeshe ukimbia kwenda huko juu nione kabisa utaweza kukimbia.
Ngoja nijaribu kwanza kuja kwa huko.
Kuja huku. Twende sasa nione kama unakuja vipi. Ndugu watazamaji, huyo ndo Shipura. Nimwambia alionyesha jinsi ya kukimbia kwenye mlima. Nione kama ataweza. Mimi sijaona. Anakimbia kwenye mpando hapo. Unaona? Naona? Kumbe bado uko fit.
Kwa enzi hizo tulikuwa tunakimbia kama hivi na tuliona faraja sana, tulikuwa tunafurahia kwa kukimbia kiasi hiki.
Kwa maana hiyo sasa hapa Shipura Media uko unakimbia hapa kwa mfano unaenda huko mara moja, unarudika unaenda, sio kwamba ulikuwa unachoka sana.
Hiyo ni michezo ya kitoto. Michezo ya kitoto huwa unafurahia, unakimbia mara nyingi zaidi ili kufurahia maisha. Tulikuwa tunafanya kama vile michezo.
Safi.
Kwa ajili ya utoto.
Kwa maana hiyo hapa sasa mlikuwa mna relax hapo.
Ndio maana unaona peupe.
Safi kabisa.
Peupe.
Kwa pameandaliwa kwa ajili ya kucheza tu hapo watoto au hata kama mtu mzima anakuja kukaa tu hapa.
Yaani hapa ni kucheza tu kwa Ni watoto.
Watoto.
Watu wa kuchunga kwenye enzi zile.
Safi kabisa.
Hata sasa hivi bado wanafanya hivyo, ni watoto wanaochunga humu mlima.
Ndio maana peupe hivi. Safi. Sasa Shipura Media tunataka tuelekee sasa kule, ukatuelekeza kwamba hapa panaitwaje, maana sisi hatujui haya mazingira.
Tunataka tuelekee haya maeneo.
Safi.
Kule tunaenda Mwakapuru, Nyangilima, wapi kulikuwa kuna mambo ya ajabu ajabu kidogo.
Safi.
Kuyaona yale maswala.
Ndio. Safi.
Kwa sababu kule kuna maji yanatokea kwenye mawe. Alafu ndio tulikuwa tunaoga.
We, hilo lipo.
Maana mvua ikinyesha maji yanatokea kwenye mawe. Alafu yanaporomoka.
Shipura Media, hilo lipo.
Hilo lipo.
Maji yanatoka ndani kwenye jiwe.
Kwenye jiwe. Na sasa hivi tunaenda kuyaona.
Tuende tukaangalie. Tuende tukaangalie. Kama wewe ni kweli kabisa, tuende tukaangalie. Watazamaji sasa wa Shipura Media. Haya sasa ndo maeneo yanatuelekeza Shipura. Sehemu zile alikuwa amekaa sasa akiwa ni kijana.
Ndugu mtazamaji, haya ndo maeneo sasa alikuwa akikaa hapa, unapita hapa ndo alikuwa sasa. Kwa mfano kama mvua inanyesha, anasema Shipura ndo alikuwa anakuja kukaa sasa hapa. Na maana sasa umeshaweka ng'ombe zako kule, unaona? Yaani kuna viti. Mimi ndo nashangaa.
Kuna viti ndani.
Piteni mkakae. Kuna viti. Ndugu mtazamaji wa Shipura Media, mimi naona niingie nikaangalie kwamba tunakaaje. Naona unakaa relax, unakuwa unaangalia tu. Shipura.
Naam.
Shipura Media hapa sasa mlikuwa mkikaa sasa mnajisikiaje kwa mfano mvua inanyesha?
Hapo tulikuwa tunakaa kwa ajili ya mvua. Mvua ikija tulikuwa tunakaa humu.
Kwa
Tulikuwa tuna nani kama hii nyumba kwa wakati huo.
nyumba. Kwa wakati huo sasa Shipura, kwa mfano mvua ikizidi hapa, si maji yanakuja huko?
Maji hapa hayaje.
Kwa nini? Sinaona kama mchirizi ya maji hiyo.
Yaani hata ikizidi vipi maji hayafiki humu. Ina maana unatulia tu kama kawaida hadi mvua inaisha.
Sasa hapa mimi naona kama makazi vile ya fisi. Kama vipi fisi ikija hapa mlikuwa mnafanyaje kwa mfano?
Hamna fisi kwa sababu hapo tulikuwa tunakaa mchana. Sasa huwezi ukajua mambo yanayotendeka usiku, lakini sisi tulikuwa tunakaa mchana.
Kwa mambo yote tu alikuwa mnaona kiulaini tu hapa, si ndio?
Kiurahisi tu, yani mchana.
Kwa mfano sasa mvua ikizidi hapa mpaka saa 4 usiku mlikuwa mnatokaje hapa?
Kwa utaratibu wa mvua haiwezi ikanyesha kubwa kwa masaa hata manne matano, inaweza ikanyesha hata masaa matatu mawili, ambapo ikipungua mvua mnaenda kuangalia ng'ombe, kwa sababu mkija humu ng'ombe watakuwa sehemu nyingine.
Sawa. Nataka nikuulize swali moja. Kwa mfano mvua sasa ianze kunyesha saa 12, saa 12 mpaka saa 2 usiku bado mlikuwa mnatokaje?
Huwezi ukakaa kwa masaa hayo kwa sababu ni masaa ya kwenda nyumbani, inabidi uende na mvua nyumbani, kwa sababu ukikaa humu ng'ombe utawapoteza. Inatakiwa uende na mvua nyumbani.
Kwa sasa mlikuwa mkiona mvua ikizidi mnatoka nayo tu sasa.
Tunatoka nayo humu, tulikuwa tunakaa,
Na ng'ombe sasa mnazikuta ziko sehemu gani? Kwa maana hiyo mnakuja mnakaa nazo hapa ng'ombe au ziko sehemu mbalimbali?
tulikuwa tunaziweka kwenye sehemu hii hapa. Tutaenda kuiona kwa baadaye, ndugu mtazamaji, tutaenda kuiona kwa baadaye hapo.
Huku. Safi kabisa. Kwa maana hiyo sasa ukitaka kutoka unatokea mlango huu hapa au popote pale unaweza kutoka.
Yaani milango yote, huo hapo unakubalika kutoka na kuingia, na huo hapo unatoka na kuingia.
Mimi ngoja nitangulie nione kama nitatoka. Maji sasa Shipura Media sasa niangalie kama nitapita sasa. Kwa na njia sasa. Tuje sasa tuone kwamba tutapitaje hapa. Ni kweli. Hapa sasa mlikuwa mna kirelax sasa. Unaweza kukaa hapa mwezi mzima. Hapa. Eti jamaa umejisikiaje baada ya kutoka humo?
Yaani nimejisikia vizuri kwa sababu sijawahi kupita kwenye maeneo kama haya.
Safi.
Leo ndo nimepita tangu kufika Lutarutari.
Asante. Asante. Mtazamaji wa Shipura Media, hapa tena tumetoka pale tunakwenda tena tunaibukia kwenye sehemu nyingine. Napenda kumwangalia sasa Shipura mwenyewe. Shipura hapa pale naona kama kuna mji pale hivi panaitwaje kwa nani pale? Mganga anaitwa nani?
Pale kwa mganga, kwa sababu tulishaga mtambulisha, kuna nyimbo zake tulishaga mtambulisha, anaitwa Makoro.
Makoro.
Makoro kwa Kisukuma, Makoro Shimana Buganga.
Shimana Buganga, yani anaitwa Makoro Shimana kwa lugha ya Kisukuma sasa.
Yani kwa Kiswahili, kwa Kiswahili mganga anayejua dawa. Yaani ukishafika hapo mambo yote ni kwake.
Kwa hiyo sasa nataka kuniambia kwamba ukipewa jina la Shimana Buganga kwa lugha yenu ya Shimana Buganga, kwa sasa anajua dawa sana au?
Kwa jina hilo anajua dawa sana kwa Kiswahili, anajua dawa sana.
Safi. Ndio.
Ina maana ukifika kwake mambo yote yanaisha.
Kwa hiyo nataka kuniambia sasa Shipura hapo wewe mganga wa kienyeji sasa ndio ni kila kitu hapo.
Yaani hapo ni kila kitu.
Safi.
Kila unachokitaka kinaishia hapo hapo.
Ndio.
Kila unachotaka kufanya mafanikio na nini, mambo yote ni kwa Makoro.
Naona sasa Shipura Media.
Na Makoro, ni jaribu tu watazamaji, kwa Makoro kuna muda mchache sana tunausubiria, tutamtambulisha yule Makoro na mafanikio aliyoyafanya kwa watu.
Ndio. Ndio.
Sio muda mchache sana.
Ndio.
Tutakuja kumtambulisha, watamuona na Makolo mwenyewe alivyo.
Ndio.
Na yeye ataelezea majukumu anayoyafanya kwa Watanzania.
Safi. Safi kabisa. Sasa ndugu Shipura, sasa kule naona kama kuna mlima kule hivi, panaitwaje kule hivi mbele mbele kule hivi?
Kule panaitwa ni Nyambogo.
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 Kule hivi ukienda hivi kama unaenda Nyakahama huko.
Unaenda Nyakahama, Nyabusaru, wapi ni Mwaroni kule.
Na hapa ziwa mnaionaka vizuri tu. Yaani unaona hilo ziwa hilo.
Na hili ziwa ng'ambo kule ni Buyagu hadi Sengerema.
Na hapo ukiangalia hapo unaona kama kamlima pale hivi.
Pale panaitwa Butaranda.
Butaranda. Haya majina yenu haya ya ajabu ya Butaranda. Butaranda maana yake ni nini sasa Butaranda? Butaranda ni jina tu la kawaida.
Ni jina tu la kawaida, bado sijaelewa vizuri.
Sasa naona kama miaka hizi sasa naona kama kuna mfumo wa kubadilisha majina, wana uwezekano wa kubadilisha jina Butaranda ikawa jina lingine.
Na kama watazamaji wanavyoona, mbuga zote hizi zamani za kule karibu na ziwa zilikuwa hazilimu. Ndio tulikuwa tunachungia kule, tunaenda tu tunawatupia ng'ombe kule, tunaenda misere.
Ndio.
Baada ya mida ya jioni ndio tunawafuata, lakini kwa sasa hivi mazingira yote haya yanalimwa. Ina maana hata ng'ombe pa kuchungia sasa hivi ni pagumu.
Ndio.
Ni shida.
Sasa Bwana Shipura, naona kama vile sehemu zote hizi zina majina. Pale mbugani mlikuwa mnahitaji kwa mfano. Kule hivi Tambara, kule huku juu juu huku.
Kule ni Ntambara. Tambara sasa hii ni mbuga tulikuwa tunaita ni mbuga ya mtu mmoja.
Aha.
Mwana Buhire.
Mwana Buhire, mbuga ya Buhire.
Mbuga ya Buhire.
Kwa mzee Buhire sasa yeye Mbuga ya Buhire Mwana Budoshi hapo hapo sasa.
Mwana Budoshi. Mbona uniulizi maana ya Buhire kwa Kiswahili? Maana ya Buhire kwa Kiswahili kimeiva. Sasa sijajua na kitu gani kimeiva.
Wewe Buhire kwa lugha yenu ya Kisukuma. Hebu niulize maana ya Buhire. Bwana Shipura, mbona unataka kunipeleka kwingine? Buhire jina manake Buhire mlikuwa mnamaanisha nini?
Buhire kimeiva.
Kimeiva. Kwa maana hiyo sasa yeye alikuwa anaitwa mzee Kimeiva.
Mzee Kimeiva kwa Kiswahili. Ila kwa Kisukuma Buhire.
Buhire.
Buhire. Ina maana sasa kwa lugha haraka haraka tafasiri yako unaweza ukatafasiri kwamba Buhire kwamba ina maana mtu kaiva au yuko juu kimaendeleo au unamaanisha nini Shipura?
Buhire.
Sikuelewi.
Katika watu wa zamani siwezi nikajua, ila kwa sababu wa zamani walikuwa naita tu majina wanaotaka kuita.
Ndio.
Inaonekana jina la Buhire lina maana kubwa sana ukiliangalia kwa undani zaidi lina maana kubwa kwa watu wa zamani.
Ukilitofa safi. Ndio.
Ila kwa sisi kwa haraka haraka tunaweza tu tukalitamka Buhire, alafu kwa Kiswahili kimeiva.
Ndio.
Ukienda kwa Kiswahili inaleta maana nyingine kwamba kimeiva.
Ndio.
Ina maana yeye mwenyewe hapo alipo ameiva. Sasa kujua kaivaje sisi hatuwezi tukajua sana.
Sasa Bwana Shipura, na pale naona kama kuna nyumba hapo, hapo ni wapi pale hivi?
Hapa ni maeneo ya serikali. Pale kuna, hapo kuna zahanati.
Sawa. Ndio.
Yale ni maeneo ya kanisa. Alafu pale ni shuleni.
Aha. Ndio.
Senta ya Rutarutare ndio iko kule kwenye mazingira yale, ndio Rutarutare. Ndio ukifika pale ndio kwa Shipura International.
Kule hivi. Pale mbele mbele pale.
Shipura Guest ndio utaikuta huko Rutarutare huko.
Safi. Sasa ndugu mtazamaji, sasa wa Shipura Media, naona sehemu hii sasa tutoke tena twende huku juu juu akatuelekeze, maana amesema amekaa hapa muda mrefu, ina maana sasa mazingira haya yote anayajua yeye. Akatuelekeza huko juu juu sasa.
Lakini usichoke ndugu, ni Baba wa wote wamchao, Mungu ni mwaminifu ehe. Katika yeye nayaweza yote, Mungu wangu
Mtazamaji wa Shipura Media, hapa sasa Shipura ndio alikuwa anapenda sana kuja kukaa hapa kuangalia. Kuna kitu hapa chini ya moyo hapa, kulikuwa na kitu chini yake amenielezea. Sasa amejaribu kuangalia utafiti hapa, kulikuwa na mzee mmoja alikuwa mzee anaitwa mzee Manondoro. Alikuwa anakuja kuchukua kitu hapa, lakini ameshafanya utafiti wa kutosha Shipura, lakini hajafanikiwa kukiona hicho kitu. Kulikuwa chini yake kulikuwa na baruti. Unaona? Haya sasa maeneo sasa ametuleta sasa, ndugu mtazamaji wa Shipura Media, ametuleta kwa ajili ya kuja kuangalia.
hashindwi ehe. Ni vyema na wakumbuka sasa, tufurahi pamoja ah. Hata kama
Ndugu mtazamaji Shipura Media, sasa hapa sasa maeneo haya sasa Shipura na wametuleta kuja kuangalia kila kitu kama tutaona. Na mzee alikuwa akishuka hapa na milingoti. Unaona? Kwa chini humo. Kuna sehemu zingine sasa naishi kama vile sasa Shipura anaelezea kwamba alikuwa anaangalia. Mimi ngoja nishuke niangalie. Hapa kumbe kuna sentence gani?
Maajabu kabisa.
Jamaa wangu, umeona nini humo?
Yaani ni hatari sana.
Maajabu.
Hayo ni maajabu kwa sababu naangalia huko chini naona mti mzuri, lakini sasa ninashangaa sijui umeshika kwenye nini, kwa sababu yote hayo ni mawe. Hii nayo ni maajabu.
Labda ndo baruti yenyewe.
Iko wapi?
Atatuelezea baadaye Bwana Shipura. Isiko chini huko.
Pale kuna mti tunaouona mimi.
Na hili shimo sasa. Na alikuwa akishuka sasa mzee Manondoro hapa sasa. Si ndio Bwana Shipura?
Shuka chini hapa.
Kifo kitutenge, tutaishi pamoja eh. Najua wengi wame
Inaonekana kama shamba, yani unaweza ukakaa hapa na ukaishi. Lakini ni katikati ya mlima kabisa. Unaona? Yaani ni kama shamba kabisa, unaweza ukakaa hapa na ukatengeneza nyumba yako kama vizuri. Lakini ni katikati ya mlima juu. Ndugu mtazamaji wa Shipura Media, tunaelekea Nyangilima. Nilipokuambia awali. Bwana Shipura Media ameelezea kwamba alikuwa akitoka pale nyumbani anakuja kuoga pale, naenda kuangalia pale.
potea tena wawathamini eh. Ya nini uhuzunike, fariji wako yupo, shida tunazopitia malipo yake uzima, atawafuta machozi, hautaona huzuni, ajua makovu yako, majeraha
Ndugu mtazamaji wa Shipura Media, hapa sasa Shipura ndo amesema sasa alikuwa sasa akitaka kuoga anakuja kuoga hapa. Naona naoga hapa. Maji mazuri. Yaani maji mazuri, yaani unakunywa na maji mazuri sana maji, unaona? Naoga. Hayana shida ya maji. Wakati mwingine Shipura amesema kwamba kipindi hicho sasa wana nakunywa yako vizuri. Ndugu mtazamaji wa Shipura Media, naona mimi nipige hapo kidogo maji nione kama yako fresh. Maji yako vizuri sana. Maji yanatoka pale hivi yanaenda pale, kuna shimo tena hapo. Na maana maji yakitoka hapo yanashuka, yanaenda mpaka chini huko kwenye majaruba. Haya maji hayaishii hapa hapa. Yanatoka pale hivi yanapita pale yanaenda hivi yanateremka, ina maana mpaka yanafika mbugani. Sio kizembe. Haya maajabu haya. Tunaenda tunaangalia maji sasa kama vile maji yanatoka wapi. Tunaangalia. Tunaenda tunaangalia. Tunaangalia kwamba maji haya yanatoka wapi. Labda kama kuna sehemu nyingine, labda kuna mto huko juu, maji yanatoka wapi? Naona mtazamaji, Shipura Media. Naona kama vile kuna mawe tu. Sehemu gani yanatoka? Unaona? Tumetoka kule, kumbuka. Natoka kule. Maana maji sasa yanatoka wapi? Haya sio maajabu sasa. Hakuna mto. Nakutana na mawe. Na haya maji sasa yanatoka wapi? Ndugu mtazamaji, Shipura Media, haya ni maajabu haya. Maji haya yanatoka wapi sasa? Kule tumeona maji. Huku sasa tunaangalia labda kama kuna mtu hata hatuoni. Ndugu mtazamaji wa Shipura Media, ujue sasa Mwenyezi Mungu amefanya kitu kwa kitu cha kweli. Na haya maji sasa ukishangaa yanashuka mpaka
ya dunia.
mbugani.
Na waombea wote msichoke, ahadi yetu iko karibu. Katika maombi yangu na wakumbuka sana maombi yangu, maisha ni shida, yasikutenge na Mungu. Endelea mwenzangu, endelea, nia yako ni mponyaji wa kweli, yeye ndo mgawa riziki. Kilio chako hakika Bwana, kilio chako wewe usichoke, furaha yetu iko karibu. Katika maombi yangu, maombi na wakumbuka sana maombi yangu, maisha ni shida, shida
Ndugu mtazamaji wa Shipura Media, hapa sasa hii ndio inaitwa Batarogoto sasa. Kwa maelezo alivyoeleza Shipura hapa sasa, alikuwa akikaa hapa wakiwa vijana, sasa alikuwa anapiga sasa hapa, anakaa hapa anapiga ngoma, mwingine huyu hapa anakaa anapiga ngoma.
Haya tu.
Hizi zilikuwa kama ngoma zao sasa. Kulikuwa na vijimawe mawe hapa, anasema kwamba sasa alikuwa akikaa hapa Wanakuwa wanapiga sasa. Ndugu mtazamaji wa Shipula Media, hapa ilikuwa inaitwa Batarugoto. Ina maana mtu amekaa huku, wengine wako kule, wanashindana sasa kucheza maeneo haya yote haya wote huko. Hii ndo Batarugoto. Tumetoka Nyangilima pale, tumekuja Batarugoto. Nilipokueleza mwanzo, kama unakumbuka ndugu mtazamaji wa Shipula Media, hii ndio inaitwa Batarugoto. Alivyotueleza Shipula Media, hapa ndo panaitwa Batarugoto. Maeneo sasa ya kwa na Shipula ndo alikuwa na jinadi maeneo haya. Unaona? Wewe kama jamaa wangu umeona hii ndio inaitwa Batarugoto, umejisikiaje?
Tu kwa sababu nimepata nafasi ya kuongea kwenye kampuni ya Shipula Media, na mimi ninashukuru pia, tunampongeza Shipula kwa kutuletea maendeleo haya, kwa sababu sijawahi kuona guest kijijini ina ubora kama hii aliyotengeneza, na mpaka sasa yuko kwenye mfumo wa kutengeneza ukumbi. Kwa hiyo na sisi tunamshukuru. Na mimi nimepata pale nafasi, mimi kama mimi kuajiriwa pale kuwa kama mlinzi na msimamizi wa mali zote zilizopo pale. Anapokuwa Morogoro, mimi nipo pale ninasaidia wafanyakazi walioko pale. Kwa hiyo ninashukuru ndugu mtangazaji kwa kuniona na mimi kwamba ninaweza nikaongea kwenye kampuni la Shipula Media. Kwa hiyo niwapongeze tu wana Lutalutale, wamepata kijana shupavu mwenye moyo wa kujitoa, kwa sababu hili ni jambo la kujitoa, sio kwamba wewe uonekane tu kwamba wewe ni tajiri alafu unaenda kujenga kwingine pasipo maeneo ya nyumbani kwenu ulikozaliwa. Yaani hiyo haionyeshi tija. Utakuwa unasema maendeleo yako Misasi, lakini kwenu ulishashindwa kujenga kwa sababu una hela. Kwa hiyo mimi ninashukuru kwa hilo kwa Shipula, kwa sababu ameona kwamba nikijenga kwetu na kwetu napo tutakuwa na matumaini. Moja kwanza, mimi ninashukuru kupata guest kama hii kwa sababu tulikuwa tunahangaika. Ukipata mgeni inabidi tena umpeleke kwa majirani, lakini sasa hivi kama una 5,000 yako unampeleka pale mgeni, analala vizuri, anajisikia nilienda kwa kina fulani nikalala vizuri. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo machache.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi Shipula sasa kajenga gesi pale na baa, ina maana kuna ujenzi tena ukumbi unaendelea pale?
Pale kwa sasa mimi ninasimamia, kuna tofali zipo zinaitwa sijui tofali gani zipo ndogo za kutanguliza chini, mimi ndo nazisimamia. Lakini kwa mfumo uliopo yeye anatengeneza ukumbi. Kwa hiyo pale watakuwa wanakuja wasanii wa chama mbalimbali, kwa mfano wagombea wakitaka kuja kunani kutengeneza pale mazingira yao mazuri ya kufanyia vikao ni hapo. Kwa hiyo mimi niko pale nikisimamia. Kwa hiyo ninamshukuru na hilo kuliona kwamba nikipeleka ukumbi Lutalutale itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo tuendelee kumuombea azidi kupata mali ili kusudi azidi kuchapa kazi. Mimi
Kwa nataka kuniambia bwana Shida, huo ukumbi kufikia mwezi wangapi utakuwa umemalizika na umeanza kutumika?
Matarajio yake bosi mwenyewe kulingana na mazungumzo yake anapotupigia simu, yeye anasema kwamba kufikia mwezi wa 5, wa 6 au wa 4 mwanzoni hapa utakuwa umekamilika kamilika. Sasa kufikia mwezi wa 7 tunategemea kuufungua ukumbi. Kwa hiyo na ukumbi wenyewe sasa tunatarajia kuuona sasa kwenye mwezi wa 6, kwa sababu sasa hivi ana process ya kumalizia malizia.
Ndio. Asante sana bwana Shida. Sasa tuendelee tena na utaratibu mwingine. Kuna jamaa huyu hapa, niende nikamuulize na yeye amejisikiaje baada ya kufika. Tumetoka Nyangilima tukaja hapa Batarugoto, amejisikiaje kuona maeneo ya kwao na Shipula Media? Bwana kaka, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Daniel John Majingwa. Japo naweza nikawa kama mgeni wa sehemu hii, lakini nimefurahi sana kupata fursa ya kuweza kufika maeneo kama haya.
Ndio.
Mimi ni mwenyeji wa kutoka Morogoro.
Morogoro.
Ambapo ndipo anapoishi Shipula mwenyewe.
Safi kabisa.
Sasa nimepata nafasi ya kuweza kufika hata maeneo ya huko alipokuwa anaishi kipindi cha mwanzo wakati yupo katika wazazi wake.
ndio Ndio.
Bado nazidi kumshukuru Mungu. Na pia nazidi kumshukuru Mungu kwa kuweza kunikutanisha na Shija Kabaya Luchemba.
Ndio.
Maana yake tena amenipa maono mengine ya baadaye.
Safi kabisa. Bwana Dani, hapa tumetoka Nyangilima. Tumekuja sehemu moja inaitwa Batarugoto kama alivyoeleza yeye Shipula. Ni hapa amesema kwamba enzi zile sasa wakiwa wao ni vijana walikuwa wakikaa hapa wanacheza ngoma, na maana pale anakaa yani ile mwendeshaji sasa mkuu wa wanakaa pale mbele, wao wanakaa kama wachezaji.
Maeneo ya
Sasa unajisikiaje kwa eneo kama hili ulivyoliona?
Yaani najisikia vizuri sana na tena kwa furaha tena nazidi kusema kwamba haya mazingira yote haya sisi kula hata yapo. Kwanza kuiona tu hii milima milima hii, yani kwa mimi nimefarijika sana.
Ndio.
Ndio, bado nasema tu kwamba Na endelee kunipa nanili mwelekeo wa kuona tuna mengine ambayo siwezi kuyaona.
Ndio.
Ndio.
Kwa hata kuniambia Bwana Dani, kwenu sasa hakuna milima, hakuna mito mito hii wala nini wala ziwa kwenu hamna kabisa.
Milima ipo ijapokuwa ipo kitofauti.
Ndio.
Milima ipo ile ya Uluguru ile.
Sawa kabisa.
Hii ni ya mawe ambayo sisi kula hatuna.
Ndio.
Kwa sababu ni moja ya kusema kwamba sisi hii hatuna milima ya huku.
Kwa maana hiyo kwenu sasa, kwa mfano ukitaka kujenga nyumba ya msingi mnafanyaje?
Sisi tunatumia tofali.
Tofali ina maana zile na nili sasa simenti, si ndio?
Tofali zipo za aina mbili. Ukipendea ukiwa na uwezo unaweza ukatumia hata zile za simenti.
Ndio.
Ambayo ni block wanasema wengine. Sasa kuna zile za kutumia za tofali za kuchoma.
Ndio.
Ndio unapandisha msingi wako, baada ya pale unaendelea na ujenzi.
Asante sana Bwana Dani. Sasa tuendelee na utaratibu mwingine hapa. Basi naomba tuishie hapo.